Kwa paroko Father Felix, mapadre wenzangu, kwa daktari Dr. Boni Khalwale, Senator Kakamega, na viongozi wote mbalimbali ambao wamefika, familia yako Dr. Khalwale, tunasema pole pole kwa msiba huu, pamoja na wote ambao wamefika, watu wa parokia hii, jamii ya Gloria, marafiki, ndugu na hata majirani. Tunakusanyika hapa kusherehekea maisha ya Gloria. Na life is a journey, it's a journey of becoming. Maisha ni safari ambayo tunaisafiri, na mwenda zake Gloria, miaka ambayo Mungu amempatia hapa, tumekuja kushuhudia kwamba tulimjua na aliishi, alianza maisha hapa duniani na imefika tamati. Mwanzo kabisa tunaleta pole zetu, rambirambi zetu kwa familia, mheshimiwa, watoto wake, familia nzima na hata kanisa. Gloria alikuwa mama na mke. Alikuwa mama ambaye ni rafiki wa kwanza wa watoto. Mama huwa marafiki wa kwanza wa watoto. Mtoto kwanza anajulikana, anamjua mama wakati anampa maziwa, wakati anamlea, mtoto anafahamiana na mamake. Mama ni mlezi wa watoto. Mama anafahamu lugha ya mtoto hata kama mtoto haongei. Anapomwangalia mtoto akilia, mama anajua ni nini hiki ambacho mtoto analilia. Kwa hivyo mama ni mlezi, tunamwomboleza huyu mlezi. Mama ni mtetezi. Mama hutetea watoto wake pamoja hata na mwenzake wa ndoa. Tunamwomboleza huyu mtetezi. Mama ni mlinzi. Mama analinda watoto wake, analinda familia, analinda mume wake. Mama ni mwalimu wa kwanza kufundisha watoto. Mama ndiye anafundisha watoto mambo, maadili mazuri, anawafundisha imani, anawafundisha kuwa binadamu ambaye anaheshimu binadamu wengine. Mmesikia watoto wake wakisema mengi waliojua yanatoka kwa mama yao. Jinsi walivyo wamejifunza kutoka kwa mama yao. Kwa hivyo nyie watoto tunasema poleni kwa kumpoteza mama, na vile mmesema hakuna anaweza kuja akaingia kwa nafasi ya mama. Mama akiaga ni pigo kubwa, tunasema pole. Basi kama mke pia, mke ndiyo furaha ya mmewe, na mke ni joto nyumbani. Mke ni joto la mume wake. Bila mke nyumbani kunakosekana joto, bila mama kunakosekana furaha. Na wanaume husema I am going to my wife, naenda kwa furaha yangu, naenda pale ambapo ni nyumbani. Nyumbani kwa sababu kuna mke, nyumbani kwa sababu kuna mama. Kifo cha mke kutoka kwa familia ni pigo kubwa. Kwa hivyo tunaungana wote, tunasema pole kwa daktari seneta wetu. Huyu alikuwa mama na mke wa imani, alikuwa Mkristu, Mkatoliki, mwanasiwa. Sasa hapo ndio sisi pia tulishirikiana naye. Huenda si mamangu, si mama yako, lakini tulishirikiana naye wapi? Kanisani, kwa imani, katika jamii. Kwa hivyo amekuwa ni wa manufaa, mama watoto, mke wa mheshimiwa, lakini pia mwenye imani, alikuwa upande wa Mungu. Na somo la kwanza tumesikia, iwapo Mungu ako upande wetu, ni nani ambaye atapigana nasi? Ni nini kitatutenganisha na Mungu na upendo wake iwapo Mungu ako upande wetu? Na Mungu atakuwa tu upande wetu iwapo sisi tuko upande wa Mungu. Na Gloria alikuwa upande wa Mungu. Bila shaka Mungu yuko upande wake. Na Mungu akiwa upande wake anampigania. Miaka ambayo ameisha hapa duniani amepiganiwa na Mungu. Na sasa amemaliza maisha hapa duniani tayari kwa uzima wa milele, uzima ujao. Somo hili la kwanza mambo mawili tu linatuambia. Ukiwa upande wa Mungu hakuna vitisho, hautishiki. Vitisho vitakuja lakini utashinda. Magonjwa, njaa, vifo, binadamu sisi wenyewe tunapigana kwa wenyewe. Nyakati hizi ni nyakati ngumu, uchumi unaweza kuwa ni mgumu, lakini Mungu akiwa upande wetu na sisi tumekuwa upande wake, anatupigania. Na nyinyi mnajua wakati wanafunzi wa Yesu walikuwa kwenye mashua wakivuka upande ule mwingine, upepo na dhoruba ikaanza kuwagonga, wakaanza kuona mambo ni magumu. Na sisi pia maisha huwa tunapigwa na upepo na dhoruba kali ya maisha. Lakini tukiwa upande wa Mungu, Yesu anakuja na anasema be still, be calm. Mungu anatupigania.
Najua Gloria amepitia mambo mengi katika maisha magumu, kama mama, kama mke katika familia. Lazima kuna wakati anapitia mambo mengi, lakini kwa sababu alikuwa wa imani na Mungu amempumzisha, tunajua atamkaribisha kwake. Sasa hivi vitisho vya dunia vimemwondokea. Alafu katika hilo somo tunasikia upendo unashinda. Iwapo tuko upande wa Mungu na Mungu upande wetu, love wins. Upendo unashinda. Ulizeni akina mama how love wins. Akina mama wanajua jinsi upendo unashinda. Akina mama, nimejua akina mama wengi wanasema mimi hata hii ndoa ni ngumu, kukaa kwa hii familia ni ngumu, lakini kwa sababu ya watoto wangu, kwa upendo wa watoto wangu ninavumilia. Kuna akina mama wengine wanakaa ndoa za ajabu, ndoa ambazo zina madhuluma, wanapigwa vita kila wakati, lakini yule mama amempenda mumewe, all right. Anasema kwa upendo wa mume wangu, kwa upendo wa watoto wangu ninabaki, sibanduki. Upendo, love wins. At the end of the day, love wins. Upendo unashinda. Na Mungu akiwa upande wetu, sisi tukiwa upande wake, upendo unashinda. Love wins. Na sasa iwapo akina mama wanatufundisha kupenda zaidi, hata wakati mambo ni magumu, Mungu naye anatupenda zaidi ya hapo. Mungu naye anasimama na sisi wakati hata mambo hayaendi, Mungu bado anasimama na sisi. Katika Injili ya leo tumepata hakikisho tosha. Yesu mwenyewe anatuhakikishia kwamba tusifadhaike moyoni, anatupa faraja, anatufariji. Nafikiri Yesu anaongelesha ninyi wanafamilia directly, do not be troubled. Msihangaike mioyoni mwenu, kwa sababu tunajua njia ambayo Mama Gloria ameenda. Tunajua mahali ambako anaenda, na tunajua ameenda kwa uzima ambao yeye mwenyewe alikiri katika Nasadiki, anasema kuna uzima wa milele. Sio tu sasa kwa kukiri, anaenda kuishi maisha hayo. Kwa hivyo wanafamilia, Yesu anawaongelesha leo, do not be troubled. Msifadhaike mioyoni, kwa sababu Mungu yupo, na dunia ina mahangaiko mengi. Ndoa zetu zinakutana na mahangaiko, kanisani kuna mahangaiko, watu wanahangaika, wanatafuta mali, watu wana njaa, watu wana vita, watu wanatafuta ubavu wao, haujapata Mr. Right, Mrs. Right, bado unatafuta. Mahangaiko ni mengi. Kuna watu wa one term, kuna watu wa two term, watu wanahangaika. Mungu ni mwema, ha? Lakini kwa Yesu, Yesu anatuambia do not be troubled. Kama wewe uko na Mungu, hauna mahangaiko, kwa sababu njia ni ile moja. Na kina mama tuna mahangaiko mengi katika jamii. Gloria ameshiriki hayo mahangaiko. Lakini leo Yesu anasema do not be troubled. Niamini mimi, imani inatosha, na muamini Mungu kwa sababu ana mahali. There is a place for us. There is a place for Gloria. Ndio maana mtu akifa tunamwambia rest in peace. I have a friend huwa ananiambia, Father, duniani hatuwezi tukapumzika. Kupumzika ni wapi? Mbinguni. Kupumzika ni mbinguni. Hapa duniani kupumzika ni ngumu. Chapa kazi. Na kina mama wanajua. Mchana wanashughulikia watoto, wanafanya kazi, wanashughulika kule na kule, mchana kila mahali. Usiku wanashughulikia waume wao. Mungu ni mwema, ha? Akina mama mfaulanga mriena. Kama umekaa karibu na mama mwambie heko kwako. Mnalalanga saa ngapi? Mchana hamlali, usiku hamlali. Mungu awabariki sana. Muko na kazi lakini mnafaulu. May God bless you. Now it reaches a time tunaenda nyumbani kupumzika. It reaches a time wakati wa kupumzika sasa. Na ndio Gloria imefika wakati wa kupumzikia. Yesu anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Hapa mimi nasikia mnasema nyinyi ndio nani? Lakini Yesu anasema mimi ndimi njia, ukweli na nini? Na uzima. Sasa hiyo ni ya Mungu. Ametuonyesha njia, na Yesu hatuonyesha akasema njia ni ile. Anasema mimi ndimi njia. So ukitaka njia, it is Christ. Yesu hatufundishi tu ukweli. Aseme nimewafunulia ukweli na ukweli ni huu. He himself is the truth. Anasema mimi ndimi ukweli. Yeye mwenyewe ndiye njia, yeye ndio ukweli. Na hasemi ninaonyesha uzima uko wapi. Yesu anasema mimi ndimi uzima. Yeye ndiye njia, yeye ndiye ukweli, yeye ndiye uzima. Na hapo ndio dada yetu amepumzika. Hapo ndio Gloria. Kwa imani ile aliyokuwa nayo kidogo, hata kama ni kama mbegu ya haradali, inamtosha basi Mungu kusema mwanangu, karibu nyumbani, Pumzika kwa amani. Kwa hivyo leo, kwa familia, farijikeni katika Kristo. May you be consoled by Jesus, by God. Nyoyo zenu zisihangaike. Mumwombee mama yenu, manake tunajua mahali ameenda. Tunajua njia yenye amefuata na tunajua ukweli ambao ameufuata. Mama anaenda mahali ambapo ye mwenyewe aliamini na imani kwamba baada ya maisha ya hapa duniani kuna maisha ya uzima wa milele. May the love of Christ win for us. Upendo uwe kwamba ndio sauti ya mwisho. Kusiwe na vitisho, vifo, kaburi visiwe kwamba ndio the last word. Let love be the last word. Tuombe kwamba upendo ushinde, sio kaburi, sio kifo, sio mahangaiko, sio sikitisho. Na sote ambao tuko hapa, wana matanga wote, sisi tu wasafiri hapa duniani. Pendaneni, let love win. Kaeni macho dhidi ya yule mwovu, manake kuna mwovu. There is the evil one. Mwovu anaiba, anatawanya, anaharibu na anaangamiza. Be alert. Tuangalie mwovu yule anaua, anatawanya, anaangamiza, anaharibu kabisa kila mmoja. Haijalishi wewe ni wa dini gani, haijalishi wewe ni wa mrego gani, tupigane dhidi ya mwovu yule ambaye anaangamiza, yule ambaye anaiba, yule ambaye anaua. Na hii uwe mwanasiasa, uwe mtu wa kanisa, katika jamii, let us fight the evil one. Manake the evil one na siku hizi wanatokea tu kwa watu tunajua. Mwovu anaweza tokea kwa marafiki, kwa watu ambao tunajua, anakuja kuiba, kutawanya, kuharibu na kuangamiza. Life is sacred. Hii maisha ambayo tunapewa na Mungu, acha Mungu mwenyewe ayachukue. Isiwe kwamba ni mwovu anakuja kutunyang'anya maisha, acha Mungu mwenyewe ayachukue maisha yake. Ndugu zangu, sala zangu na sala zetu kama kanisa kwa familia, kwa daktari pamoja na wenzako, pamoja na familia. Mungu awafariji, pateni faraja kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.
Sote tutulie kidogo, tafakari kwa neno la Mwenyezi Mungu ambalo tumelisikia hata katika mahubiri.
Tusimame kwa ajili ya sala za waumini. Tumuombee huyu ndugu yetu Gloria kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Twakuomba umweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu ndugu yetu aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Twakuomba umpokee mbinguni huyu ndugu yetu aliyekula karamu ya mwili na damu yako. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
E Mungu muumba wetu na mkombozi wa waamini wote, uzijalie roho za marehemu maondoleo ya dhambi zao zote. Kwa maombezi yetu wapate msamaha waliotumaini daima. Tunakuomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amen. Wimbo wa sadaka.
Sadaka yangu kwako Ee Mungu, ni moyo mnyofu na uliopondeka. Tazama wapendeza na kweli wa moyo, nawe wanijulisha hekima kwa Acheni visingizio kwa mahali ngumu. Acheni visingizio kwa mahali ngumu. Nendeni mukatoe, nendeni mukatoe, nendeni mukatoe sadaka kwa Bwana. Nendeni mukatoe, nendeni mukatoe, nendeni mukatoe sadaka kwa Bwana. Sio nyinyi wenye magari ya kifahari mnaodai hali ni ngumu. Sio nyinyi wenye fedha nyingi mifukoni mnaodai hali ni ngumu. Acheni visingizio kwa mahali ni ngumu. Acheni visingizio kwa mahali ni ngumu. Nendeni mukatoe, nendeni mukatoe, nendeni mukatoe sadaka kwa Bwana. Nendeni mukatoe, nendeni mukatoe, nendeni mukatoe sadaka kwa Bwana.
Ewe Mungu Baba Mwenyezi,
Ewe Mungu Baba Mwenyezi, tunakuja kwako leo, tunakuja navyo vipaji, tunakuomba Baba upokee. Tunakuja kwako leo, tunakuja navyo vipaji, tunakuomba Baba upokee. Baba utupe amani, utujalie upendo, utugawie baraka, tunaleta shukrani zetu. Baba utupe amani, utujalie upendo, utugawie baraka, tunaleta shukrani zetu. Mkate pia na divai, tunakuomba Baba upokee. Nayo mazao ya mashamba, tunakuomba Baba upokee. Tunakuja kwako leo, tunakuja navyo vipaji, tunakuomba Baba upokee. Tunakuja kwako leo, tunakuja na vipaji, tunakuomba Baba upokee. Baba utupe amani, utujalie upendo, utugawie baraka, tunaleta shukrani. Baba utupe amani, utujalie upendo, utugawie baraka, tunaleta shukrani zetu. Waleta fedha za mifuko, tunakuomba Baba upokee. Hiyo mifuko Yangu naipae mbele yako kama moshi wa ubani. E Bwana, upokee dhabihu zetu tunayokutolea kutoka mashambani. E Bwana, pokea. Sala yangu naipae mbele yako kama moshi wa ubani. Sala yangu naipae mbele yako kama moshi wa ubani. E Bwana, upokee dhabihu zetu tunayokutolea kutoka mashambani. E Bwana, pokea. Sala yangu naipae mbele yako kama moshi wa ubani. Sala yangu naipae mbele yako kama moshi wa ubani. E Bwana, upokee sadaka yetu tunayokutolea kama shukrani zetu. E Bwana, pokea. Sala yangu naipae mbele yako kama moshi wa ubani. Sala yangu naipae mbele yako kama moshi wa ubani.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake na kwa manufaa yetu na ya kanisa lake takatifu.
E Bwana, tunakutolea kwa unyenyekevu dhabihu hii, tukikuomba rehema yako kwa ajili ya wokovu wa mtumishi wako Gloria, na kwa kuwa hakutia shaka kwamba mwanao ndiye Mwokozi mwema, tunakusihi umjalie ili amfikie na kumwona yeye aliye hakimu mwenye huruma, anayeishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye yule mmoja aliyepokea mauti ili sisi sote tusije tukafa, ili mmoja tu akubali kufa kusudi sote tupate kuishi kwa ajili yako milele. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha kuu.
Mwami Nyasaye weliye lyosi, mwikulu na hasi bibalu ya lilolo, mwikulu na hasi bibalu ya lilolo, mwikulu na hasi bibalu ya lilolo, mwikulu na hasi bibalu ya lilolo. Hosana mwikulu, hosana mwikulu, hosana mwikulu, mwikulu hosana, hosana mwikulu, hosana mwikulu, hosana mwikulu, mwikulu hosana. Alina ibali oyo witanga, oyo witanga mulira ly'Omwami. Alina ibali oyo witanga, oyo witanga mulira ly'Omwami. Alina ibali oyo witanga, oyo witanga mulira ly'Omwami. Hosana mwikulu, hosana mwikulu,
E Bwana, kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho wako Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza. Wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, aliutwaa mkate na akikushukuru, aliubariki na akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu, kwa ajili ya wengi, kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hili ni fumbo la imani.
Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho mmoja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba ee Bwana, huyo aliye kafara na upatanisho wetu aleta amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo na askofu wetu Yosefu, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Umkumbuke mtumishi wako Mama Gloria Khalwale uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Umjalie kwamba Gloria ambaye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika ashiriki ufufuko wake, siku ambapo atawafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo ataufananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote waliaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kuona we Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na kusifu bila mwisho, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina, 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 amina.
Kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
jina lako
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako
na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawachieni, amani yangu ninawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, na upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Na sasa mpeane amani ya Kristo.
Amani ya Bwana. Amani ya Bwana. Na isambae, isambae kote, na isambae, isambae kote, na isambae, isambae kote, na isambae, isambae kote. Upendo wa Bwana, upendo wa Bwana, na usambae, usambae kote, na usambae, usambae kote, na usambae, usambae kote, na usambae, usambae kote.
Mwana kondoo Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu. Mwana kondoo wa Mungu utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu. Mwana kondoo wa Mungu utuhurumie. Kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu. Kondoo wa Mungu utujalie amani, utujalie amani, utujalie, utujalie amani, utujalie,
Amani utujalie,
utujalie amani, utujalie.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana,
Stahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.